Kanisa Katoliki Tanzania limepata majonzi mazito kwa kuondokewa na aliyewahi kuwa kiongozi mkubwa wa kanisa hilo nchini Tanzania, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, ambaye aliwahi hudumu kama askofu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini pia kardinali. Waamini wa dhehebu kubwa la Kikristo na Watanzania kwa ujumla walitamani kujua kuhusu nyumba ya milele utakapopumzishwa mwili wa mpendwa Mwadhama Kardinali Pengo, ambapo taarifa za ratiba ya mazishi toka Jimbo Kuu la Dar es Salaam zimeeleza kuwa atazikwa Februari 28, 2026 kule katika kituo cha Hija Pugu. Lakini kwenye mitandao ya kijamii kulikuwa na taarifa zikidai kuwa Kardinali Pengo alikwisha jiandaliaga kaburi lake miaka mingi iliyopita katika kituo hicho cha Hija Pugu jijini Dar es Salaam. Je, ni kweli alijiandalia kaburi? Je, kaburi alilojiandalia ni lipi au likoje? Na kituo cha Hija Pugu ni mahali gani? Pa kufanya nini? Kwa nini yeye alichagua kuzikwa huko kituo cha Hija Pugu? Wengine waliozikwa huko ni kina nani? Sasa kujua hayo yote, baki na mimi mpaka mwisho. Lakini kikubwa zaidi ni kusi uhakikishe umesubscribe ili usiwe unazikosa taarifa zetu nzito na za ndani kama hizi. Bonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele. Tuanze kwa kujua kituo cha Hija Pugu ni nini na kiko wapi. Kituo cha Hija Pugu ama Pugu Parish Catholic Church ni eneo la hija, mafunzo, tafakari na ibada ya kanisa la Kikristo Kikatoliki lenye sifa nzito ya kuwa mahali pa hija na ibada, kutumika sana na waamini kwa sala, misa na huduma za kidini ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Eneo hili liko Pugu karibu na kituo cha sekondari na maeneo ya kijiji cha Pugu. Ndani ya eneo hili kuna Pugu Shrine. Hili ni eneo la kiapo ambacho pia hutumika kama sehemu ya hija kwa baadhi ya waumini. Eneo hili la Pugu linalojulikana kama kituo cha hija kwa kawaida vinahusiana na huduma za kidini za kanisa Katoliki na machao ya kiroho kwa waumini wa Kikristo. Eneo la Pugu limekuwa na historia ya kushughulika na mission kwa karne nyingi na limetajwa kama mahali pa kusujudia, kutafakari na kutembelea kwa waumini, ambalo liliasisiwa na wamisionari miaka ya 80 toka kule Ujerumani. Kwa kifupi, kituo hiki cha hija mara nyingi ni shirika la ibada au kanisa ambacho hutoa huduma za kiroho kama miezi, sala za pamoja na matukio ya kidini kwa waumini wanaotoka ndani na nje ya Dar es Salaam. Eneo hili la mission ya Pugu lilianzishwa mwaka 1887 na wamisionari wa Kibenediktini, Benedictine Missionaries kutoka Ujerumani. Kanisa la kwanza katika eneo hili lilijengwa mwishoni mwa karne ya 19, miaka 1890, na baadaye majengo yakaboreshwa na kupanuliwa kadri ya ukuaji wa waumini. Kwa hiyo historia yake inaanza rasmi mwaka 1887 na ni moja ya maeneo ya mwanzo kabisa ya misheni ya kanisa Katoliki katika ukanda wa Dar es Salaam. Kuhusu Kardinali Pengo kujiandalia kaburi lake ndani ya kituo cha Hija Pugu ni ukweli kabisa. Mwadhama huyu alikwisha jiandalia mahali pa nyumba yake ya milele ndani ya kituo hiko cha Hija Pugu zaidi ya miaka 7 iliyopita, na mara kadhaa alithibitisha hilo kwa kuongea na kusema anapenda azikwe ndani ya kituo hicho cha Hija Pugu. Ikumbukwe eneo hilo ndio walipozikwa pia wamisionari wa kale, waanzilishi na wale wasambazaji wa dini ya Kikristo. Tumsikilize hapo Mwadhama Pengo enzi za uhai wake akiongea kuhusu kuzikwa katika eneo hilo.
Kwa Afrika kaburi daima ni siri, lakini tangu nilipoingia jimbo kuu la Dar es Salaam Na sio tu tangu askofu, tangu nilipokuja kama gombera wa Segerea, nilikuwa na mahali ambapo nilikuwa napapenda sana kwenda kusali, kwenda kutulia tu. Wakati ni mambo yakienda sio vizuri sana, nilipenda kwenda na mahali hapo ni Pugu. Na Pugu nimefanya kila lilo katika uwezo wangu iwe kama ilivyo leo hii. Na pale nasihi yule yeyote ambaye atapaswa kunizika anizike kwenye kaburi langu kule Pugu. Sijua anaweza wakaamua lingine, maana mtu ameshakufa, anaweza kuwa na busara ya kufikiria mahali pengine, lakini ombi langu ni hilo. Pugu pale ipo kaburi langu ambalo nategemea itaheshimiwa.
Hilo ndio kubwa nililoona nikuletee kwa siku hii ya leo, kukijua kwa undani kituo cha Hija Pugu na kujua kuhusu ukweli wa Kardinali Pengo kujiandalia nyumba yake ya milele. Hii ni channel yako pendwa Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.